Ikifika ukafuata na ukaenda kwa timing ya Mungu, ukifika kwenye gate, Biblia inasema mlango ukamfungukia. Yule mama ambaye aliambiwa una kitu gani nyumbani kwako? Akasema sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Aliidharau sana ile chupa ya mafuta kwamba haiwezi kumsaidia kulipa deni na kumtunza. Nabii wa Bwana akamwambia katafute vyombo vitupu na usitake vichache. Yule mama akarudi kawaambia watoto wake, wakaanza kutafuta vyombo vitupu. Kwa akili ya kawaida sio kitu chepesi. Unaenda kwa jirani, naomba chupa tupu, naomba makopo, naomba ndoo, naomba hiki. Unaona watoto wamebeba. Ukisoma Biblia unaona kabisa kwamba huyu mama alikuwa haendi, alikuwa anatuma watoto. Maana yeye anasubiri nyumbani, anamimina, anamimina, anamimina. Mpaka alipouliza mbona vyombo vimeisha, akasema haviko. Angeweza kusema twendeni tukatafute. Alipokosa vyombo na mafuta yalikatika. Kwa kilichomaliza mafuta sio uchache wa mafuta, ni uchache wa mahali pa kuweka mafuta. Shida ya bidhaa zako si bidhaa zako kwanza, ni soko la bidhaa zako. Soko ndilo linaloamua upana wa mauzo yako. Viko na vitu vingine vilivyoko ndani, lakini nataka uelewe iweze kukusaidia. Kama aliambiwa tafuta vyombo vitupu, maandiko haituambii aliishia wapi. Inawezekana aliishia kwenye mtaa wa kwake tu pale, akatafuta pale. Kwa usishangae sana na yule mtu ambaye ana mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, ukirudi baada ya mwaka wa sita yuko pale pale anauza vitumbua kwa majirani wake pale pale, na anataka soko ikue. Labda upate na wale majirani ambao wanakaa mbali, labda na wao ndio waseme habari za vitumbua vyako, watume watu na nini. Wewe unataka ukae pale. Soko husubiri likufuate. Soko unatafuta. Katafute vyombo vitupu na usitake vitache. Sasa kama soko lako liko nje ya nchi na kupata hiyo fursa lazima upite geti ya chuma. Watu wengi sana wanashindwa na sana. Hata huku ndani tu huwezi hata kupeleka.